Wakiadhimisha siku hiyo, viongozi mbalimbali wa dini hiyo wamesema Wakristo wote nchini wanajumuika kuliombea taifa kutokana na virusi vya korona vilivyoikumba dunia. Padre Steven Macha wa parokia Mtakatifu Augustino iliyopo Kiboje na Padre John Peter wa kanisa la Moyo Mtakatifu wa Yesu wamewaomba Wakristo nchini kufuata utaratibu maalum wa kusherehekea sikukuu ya Pasaka ili kuendelea kuchukua tahadhari na kujikinga na ugonjwa wa COVID-19.
Katika janga hili la korona ni janga la kimataifa, ni janga la ulimwengu, linatuathiri sote, halichagui dini, rangi, kabila au taifa. Na sanjari na maelekezo tunayopewa na wakuu wa nchi na mamlaka mbalimbali za ulimwengu, ndani ya kanisa pia tunao utaratibu kuhakikisha kwamba kama taasisi ya kidini tunashirikiana kwa ukaribu kabisa kujilinda watu wetu, kuwapa elimu kila tunapopata fursa. Katika
Tumejaribu kuzingatia hata ukaaji kanisani, kutakuwa na nafasi ya kutosha kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Yote hayo ni kuzingatia maelekezo ya serikali juu ya kujikinga na maradhi haya yanayotukabili sasa hivi dunia nzima.
Katibu wa mtaa wa kanisa la Anglican Priscilla Tayari amesema ibada hii ya Ijumaa Kuu ni siku ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kuomba toba ili kuondoa janga hili la korona.
Lakini kwa leo tumeweza kufupisha ibada hii ambayo tumeanza saa 6, nafikiri tutamaliza kwenye saa 8, ni masaa mawili tu tutatumia kwa siku ya leo. Ni changamoto kwetu kwa sababu tushazoea ibada ambayo tunaimba, tunasifu, tunaenda, kuna vitu ambavyo tunafanya, lakini kwa leo tutavikosa kwa sababu kwa hali ilivyo sasa hivi, taifa letu, dunia, kumeingia matatizo haya ya korona, basi na sisi ni katika hao watu, basi inabidi lazima tupunguze vitu ili Wakristo wetu wasije wakapata maambukizi.
Nikiripoti Beatrice George wa ZBC.